Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, leo tunaye meneja Ding'ano wa Konde, anazungumziaje Majizo kumtambulisha pale Masanja mkandamizaji, Masanja One kwenda kunguruma kwenye redio za EFM pale. Nipige story kidogo na meneja Ding'ano wa Konde. E bwana, ni aje mkuu?
Kama kawaida.
Shwari. Naona uko good kabisa.
Sure.
Umemwona Masanja mkandamizaji?
Nimemwona.
Masanja One
Tumbadi.
kaziba pengo pale.
Sio kwamba Majizo amemchukua Masanja kumpeleka pale kwenye redio eti kwa sababu ya kulipa kisasi. Hapana. Kwa hiyo mafansi walitegemea kwamba Makaa ya Mawe alivyomchukua Kitenge pamoja na yule Muhalo, au sio bwana? Unafikiri angefanyaje? Ile ni kazi, ile ni ofisi, lazima kazi iendelee, mama ashaongea. Kwa lazima amtafute mtu mbadala amweke pale. Hata asingekuwa Masanja, lakini naamini kuna mtu angetafutwa angewekwa pale. Kwa hiyo mimi naona akafanya fact sana. Safi yani. Imependeza. Ya, na kumleta Masanja pale, yani I say. Yani kaifanya ile redio ifuatiliwe mara tatu zaidi ya mwanzo. Masanja kumbuka na wafuasi wengi sana. Masanja anafuatiliwa hadi na watoto wadogo. Chukua hicho. Sawa, Masanja akaja kwenye mambo ya Mungu. Masanja leo hii ameletwa pale kwa sababu ya kusoma magazeti. Safi kabisa Majizo. Bonge la idea. Yuko vizuri sana yule jamaa. Na nilifikiria atafanya kitu kizito zaidi ya yule alichokifanya. Sijui unanielewa? Lakini Masanja leo hii kaja kuiboost. Kaja kuifanya EFM radio iwe kubwa mara tatu ya mwanzo. Na watu wataifuatilia zaidi. Mimi mwenyewe nilikuwa naifuatilia, lakini sasa hivi nitaifuatilia zaidi ya mara 4. Kwa sababu mimi shabiki wangu ni yule Masanja. Kwa hiyo Masanja ukiachana redio, kwanza na watu wake binafsi, kuanzia watu wa Mungu pamoja na watu wake wa mtaani, kipindi hicho anaaso maisha yake. Sasa hivi yupo kwenye redio. Hana mpinzani Masanja. Ya, kwa hiyo alichokifanya Blow sio kwamba amelipiza kisasi. Hapana.
Majizo hajalipiza kisasi.
No. Sasa wewe unataka kuniambia Majizo angekaa tu hivi hivi bila kumleta mwajiri mwingine pale?
Majei
Hata kama angemleta mtu wa chini ajulikane, lakini maana yake angekuja kukava ile nafasi. Kwa hiyo kafanya kitu kizuri. Sema akanifurahisha na kile ka video kale kidogo. Majizo yuko na bomba lake nini na habari nini, unajua yuko Chitoli huko sijui yuko Mangusu sijui Mangololo huko sijui. Anachukua chinji yani. Aenda kumchukua Mnyamwezi Mtwara huko. Anakutana ile makaa mawe unajua. Alafu anamchora hivi kwa mbali. Watu wanapita hivi. Majizo yuko na bomba lake nini mpaka mjengoni. Kamwacha Mnyamwezi. Akakutana na mhusika pale. Majizo akatembea na bomba lake. Mnyamwezi kaingia ndani. Yaani ni vitu fulani hivi ambavyo naamini kabisa yani bonge la idea. Hamna idea mzuri kama aliyofanya Majizo. Chukua hii. Kwani Majizo ana mandinga? Ana magari ya kifahari. Ana kila kitu kwenye maisha. Lakini kwa nini kaenda na bomba? Pu, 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 pu. Umwekea magogo na mwambia hapa hamna barabara, hamna njia ya kupita. Akamwambia fresh, mimi na bomba langu. Kapita hivyo ndani kwa ndani, kaja kutokea road, kapita hivi, kaenda kumchukua mwanawe kawakuta pale pale. Unaelewa maana yake? Watu tumeanza kuja mjini kabla wewe. Afu njia tulizopita wewe hujawahi kupita. Kwa calm down.
ndio staili ambayo alikuwa anamjibu Mwambino
Aya. Sijui alikuwa anamjibu nani. Yes. Kwamba watu kitambo tuko mjini na tumeanza kupata pesa long time, tuko mjini na maisha tuliopitia wewe uje kupitia. Sasa acha ngedembe ngedembe, tulia mshono ukuingia. Yeah.
na wale jamaa.
Hey, man to man. Hebu angalia.
Chachu ya Masanja, chachu na huyo Kaniki wenu. Nani anachukua pointi 3?
Yule Kaniki na huyu Masanja.
Haya. Acha tuongee ukweli.
Yaani Waxi na Masanja.
Mchezo hauhitaji hasira. Wameuanzisha wenyewe, sisi tunamalizia.
Mchezo wameanza.
Hauhitaji hasira. Sisi tunamalizia. Ukimwaga mboga tunamwaga ugali.
Nyinyi mmemwaga nini kati ya mboga na ugali?
Sisi tumwaga ugali. Kitu muhimu, mboga utashiba ugali. Bora ule ugali na sukari.
Wewe Majizo kamaliza.
Kama Fei Toto. Majizo kamaliza. Kwa hiyo wala lazima waelewe kwamba hii ni biashara.
Business hiyo.
Makaa ya Mawe ni mtoto mdogo sana kwa huyu jamaa. Kuanzia Dingano, idea kwa kila kitu hadi kwa mkwanja. Sasa baada ya kufanya mambo mengine ya mziki, unakuja kuingilia mambo mengine ya fact ya redio. Why? Cheza unakochezaga. Wewe kama unacheza kwenye mziki, cheza kwenye mziki. Mambo ya redio, mambo ya nini, mambo ya nini, kuna wahusika huko, kuna kina Ricardo Momo, kuna kina nani, kuna kina nani, kuna kina nani. Tucheze huku tunakochezaga. Mbona huku unatuondoa huku? Wewe baki huku huku, turuke na wewe. Mambo ya redio achana na wahusika wa redio. Wewe kazi yako ni kuimba, na ndio maana mpaka sasa hivi watu wanakujua kwa sababu ya kushika mic. Sasa mbona unaanza kutoka huku kwenye battle huku? Unaenda wapi? Mambo ya Kaniki, mambo ya kina Majizo, mambo ya kina Masanja, hawaachie wahusika. Wewe njoo huku kwenye Zuena, njoo kwenye Single Again huku, au sio bana? Njoo na yao. Ndio tuliko sisi huku mtu tatu, bato tu bato. Mbona sasa wewe unajifanya kutoka, unachomoka unaenda wapi? Unamshika mkono unamwambia hapa hamna kutoka. Mpaka tuambie nani kakufundisha hii tabia. Kwa hiyo Makaa Mawe atakiwa tulie
Kwa hiyo Makaa ya Mawe ni mtoto mdogo sana.
sana mno.
Mtoto wa Tandale huyo.
Sijui kama mtoto wa Tandale, sijui mtoto wa wapi. Mimi namjua Makaa Mawe tu, ni mtoto mdogo sana. Kwa Mnyamwezi huyu. Huku alikuwa chokonoa, huku siko. Oya. Huo muona ule mjengo kwanza.
Mjengo wa
Chukua wachafu afu chukua hii TV weka pale. EFM. Jengo hatari. Everything inakaa kitu. Nyumba kibanda umiza huko.
Majizo anasema kwamba staili ya usomaji wa magazeti ilianzishwa na wakina Majizo hapa kwenye redio yao. Anasema kwamba ile staili ya usomaji wa magazeti mpaka wale jamaa wameiga. Wewe unazungumziaje?
Ni kweli? Ile idea ile ni ya Majizo ya usomaji wa magazeti.
We
Kwa hiyo hawa kina Kaniki na Muhaho ndio wameenda kule kuiendeleza. Sio mbaya. Sababu si wote tunaigana tu hapa. Dunia mzima. Lazima mtu fanya aonekane kwanza role model, then ndio watu wengine wafuatie. Kivaa Nike na sisi tunavaa Nike. Lakini yeye ndo mwanzilishi, yuko sahihi. Kwa hilo yuko sahihi. Ila kama ni mwanzilishi, lazima na sisi tufuatilie ile nyota yake. Ndio inavyokuaga kwenye maisha. Yeah.
tutegemee kumuona Masanja anaisogeza EFM mbali.
Sana. Mbona bado? Issue ni kwamba Masanja kama Masanja tu mwenyewe kwanza. Yaani yeye kama yeye tu. Yaani yeye tu kama yeye ni katuni tosha. Sio, unanielewa? Yaani mimi mwenyewe binafsi nitakuwa ninamwangalia yeye tu kutokana na jinsi gani yani anavyochachuka chachuka na zile action action zake za hapa na pale za kutufurahisha sisi kwenye nafsi pamoja na roho. Unajua zile? Yeah. Kwa hiyo waga anaswaga. Yaani kwa kifupi yule mwamba anaswaga. Yaani sasa umchukue joto umweke kwenye sehemu fulani hivi. Swaga tupo. Watu wengi watapenda kwa sababu ya utaila wake sometimes, watapenda kutokana na ucheshi wake. Na kweli mimi Masanja nampenda kutokana na ucheshi wake au na undangunyusa wake. Unaelewa sijui, kwa sababu toka naanza kumjua mimi the comedy yuko ITV au sio bana? Wapi kule Channel 5 eh? Yeah, kitu kama hicho. Au sio bana? Namjua kwa sababu anafanya vitu fulani vya ajabu ajabu, ndio tunafurahia sisi vichekesho vyao. Mungu na maskini kajitafuta akapata, akaingia mambo ya Allah, mambo ya Mungu Mungu. Mambo ya Mungu Mungu sasa hivi amekuja kwa sababu magazeti. Inapendeza. Magazeti ni haki. Kusoma maana yake unawatafsiria mafansi kwa nini waelewe kinachoandikwa pale. Kwa hiyo Masanja maana yake ataisogeza mara mbili, mara tatu, mara nne ya pale ilipo ile redio. Kwa sababu gani? Masanja kama Masanja tu peke yake ana mashabiki wake. Sio, unanielewa? Yaani Masanja kama Masanja ana mashabiki wake yeye peke yake. Na kuanzia wale watu wake mambo ya Mungu wote atakuwa nao. Kwa hiyo wote watu kabisa na kumwangalia Masanja nini anachokifanya.
Kwa hiyo Majizo hawezi kuyumba hapa.
Anayumba vipi sasa?
Ukiangalia jamaa alivyokuwa mpole, anaonekana jamaa anasononeka, yupo kijijini, kabeba redio, mawazo mengi, Majizo.
Ulielewa maana yake ile video? Iangalie mara tatu tatu ile video, alafu utapata kitu. Ukishapata kitu utajua kumbe Ding'ano alikuwa anazungumzia hivi. Umeelewa? Wewe ushaishi maisha ya shamba. Kaniki amejitekenya mwenyewe. Si alikuwa kule kule. Sasa amerudi kule kule. Sasa ana mipango gani? Sasa ana swaga gani? Alikuwa kule kule, akaondoka. Aliondoka kwa sababu gani? Ndio yale akina Chibaba. Usomeki yani. Huku upo, huku upo. Alikuwa kule kule, si ndio? Kulikuwa na tatizo gani mpaka akaondoka? Nikuuliza ndugu mwandishi. Yaani kwa sababu gani Kaniki alikuwa kule na Kaniki akatoka akaja huku kwa Majizo? Alafu sasa hivi ameenda tena kule. Ni kitu gani? Huyo ni mtu mwenye muhaho. Anawashwa, maana yake anajitekenya mwenyewe. Kesho na kesho kutwa yupo, ataingia wapi? Clouds. Kesho na kesho kutwa Clouds hayupo, atakuwa jembe ni jembe ndani huko. Kesho hayupo, yuko TBC. Sasa wewe unakuwa usomeki au sio bana? Kwa hiyo watu wenye akili zao wanajua huyu kumbe ndongesa ndongesa huyu haeleweki. Mambo yake mara hapa mara hapa mara hapa. Sasa maisha ni kutulia sehemu hii moja, kikubwa kidogo. Sehemu hii na mara nyingi maisha yanatusua ambayo ukitulia sehemu hii moja, upatapo kikubwa au kidogo ni uvumilivu. Na ndo Allah anawataka watu kama hao ili wawape hela. Kwa hiyo hajashtua. Kwa hiyo kitu alichokifanya Majizo kumleta Masanja, nimekuambia hivi amevunja rekodi. Kwa hiyo alikuwa anategemea. Wewe ulikuwa unategemea atakuja Masanja mkandamizaji awe anasoma gazeti pale? Na Masanja kama unavyojua anaswaga zaidi ya swaga. Yule anaswaga. Akomaa kama Mike. Lakini Masanja anaswaga. Kwanza mchekeshaji, pili ana kipaji, tatu ana elimu, nne ana elimu ya Mungu, tano dunia inamfahamu. Maana yake TV sasa hivi itafuatiliwa na makanisa tofauti, anachukua msaada Ulaya. Ndio. Kama Dubai itakuwa Dubai wanamfuatilia Masanja. Huyu anakuja kuchukua misaada yetu, hebu tumwangalie tusome magazeti kuna nini. Na magazeti maana yake ni kuwapelekea taarifa wale ambao hawana vitu vya habari.
Ndio kazi ya Masanja hiyo.
Waarabu watamfuatilia, dunia itamfuatilia. So watu wake anaenda Ulaya kila siku.
Msomaji mpya wa magazeti mjini hapa.
Kwanza na swaga. Msomaji wa magazeti lazima una swaga, usio tu kama umekomaa ndi kama mbuyu, no. Uwe na viswaga swaga fulani vya kupembua pembua zile habari. Unajua ile habari inaweza kusema hivi, PTV haajiriwa TBC kwa mfano. Sasa lile neno PTV haajiriwa TBC unatakiwa uliletee swaga swaga lile, yani mtu lile hata kama alikuwa akubali atalikubali. Sio, unanielewa? Yaani viswaga swaga fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo Majizo alichokifanya amechukua pointi 3. Ugenini tena kama alivyochukua Yanga.
Wewe Majizo kabeba point 3.
Pointi 3 kachukua. Wewe chukua hii. Na utakuja kunielewa. Na utanifuata tena. Hichi ninachokuelekeza. Alichokifanya Majizo, si ndio bana? Utakuja kuniambia itakuwa redio ya kwanza kufuatiliwa Afrika Mashariki na Kati.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.